Ili kuhakikisha kila jamii imenufaika na miradi ya serikali nchini, katibu wa idara ya utendakazi na umilisi Veronica Nduva ametoa hakikisho kuwa serikali hufanya kazi kwa mipango ili kuhakikisha kila jamii imenufaika na miradi ya serikali.
Sera za serikali huwa zinaguzia mwananchi yote, mwananchi akiwa Ukambani, akiwa Kisumu, akiwa Nakuru, hizo sera zinamguza. Mipango na miradi ya serikali ikipangwa, huwa haipangwi na eneo maalum ama eneo tofauti. Huwa hatuzingatii kura ngapi tulipata eneo hii, tulipata chache, tulipata mingi, la. Pia mipango ya serikali huwa inatendeka kulingana na mpango mkuu, long term planning. Kuna Vision 2030, kuna zile miradi za budget zinapangwa kila miaka 5. Tunakagua ni hitaji gani ambazo ziko katika eneo tofauti, na hizo hitaji ndizo zinapangiwa pesa katika bajeti, kisha zinatekelezwa.
Kiongozi huyo akiongeza kuwa serikali kuu imezidisha vita dhidi ya pombe haramu nchini, kwani kwa muda sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akizuru maeneo tofauti ya nchi ili kukagua juhudi maafisa wa serikali wamepiga dhidi ya pombe haramu nchini.
Menace, and I'm happy that the DCC is here, Bwana Rotich. Of course, the National Government Administration officers have really been taking a lead on that.
Sub-county. I wish to thank the members of the public because we are getting a lot of intelligence information through the Mulika platform, and we are able to work on that. I would want to appeal to those who are operating bars and other liquor outlets that they need to observe the regulations that guide their businesses. We are going to inspect all premises, and anyone who contravenes the liquor provisions of the liquor licenses will be arrested and taken to court, and we'll ask the county government to withdraw the licenses accordingly.
Katibu Nduva alijumuika ibada ya maombi katika kanisa la ACK lililoko mjini Machakos, akisheheni sifa serikali ya Rais William Ruto kwa kuipa kanisa kipaumbele.
Invited here, this is a ACK All Souls Cathedral in Machakos because there is a prayer meeting that is going on, bringing all the clergies, and they've invited our guests to come and give a preaching. And for us as an administration, we know our foundation is really on prayer, and when we were invited for these prayers, maombi haezi kataliwa. Ukiitwa kwa maombi lazima utakuja, and that is why I was here this morning to just briefly commune with the clergy to really appreciate their role.
Anthony Muthiani, Undugu TV.